Chetu. Lakini tuliahidi jambo jingine, tulisema kwamba sasa hivi tunataka tuelekee kwenye siasa na uchumi. Ni ukweli ulio wazi kwa viongozi wetu kwenye ngazi level ya kata wana matatizo mengi sana ya kiuchumi, inapelekea mpaka wanashindwa kufanya kazi zao nyingi za kuhudumia chama. Tumejipanga vizuri sana na kamati yangu ya siasa ya mkoa kuhakikisha kwamba tunafufua miradi yote iliyokuwa ya chama ambayo ilikuwa imeanzishwa na imekufa, lakini pia tutaanzisha miradi mipya, na hii tutaunda kamati maalum kabisa ya kujua Rungwe wanahitaji miradi aina gani kwa kila level ya kata, Busokelo wanahitaji miradi aina gani, Kyela hivyo hivyo, Mbarali, kwa sababu mahitaji ya Rungwe sio sawa sawa na mahitaji ya Kyela, mahitaji ya Kyela sio sawa sawa na Mbarali, mahitaji ya Mbarali sio sawa sawa na Mbeya vijijini. Kwa hiyo tutaunda kamati maalum ya wataalamu masuala ya uchumi na mipango ambao wao watakuwa kazi yao kutushauri sisi ni miradi gani ambayo inahitajika kwa ajili ya wilaya zetu na kata zetu. Mwisho wa siku tunataka sisi kama CCM tujitegemee kwenye shughuli zetu ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuisimamia serikali. Haiwezekani wewe ni katibu kata au ni diwani unakwenda kukagua mradi au kuisimamia serikali, wakati huo wewe unaenda kumwomba mafuta mtendaji wa serikali au katibu kata, utamsimamieje? Ni jambo ambalo haliwezekani, sababu atakushawishi, atakupa shilingi 50,000 ya mafuta, atakununulia na chakula, unakuta karavati limedondoka hapo, halijalina ubora, lakini huwezi kusema, utakaa kimya. Mwisho wa siku zile pesa zote ambazo Mheshimiwa Rais anazileta huko kwa maslahi mapana wananchi wetu wa Mbeya na wilaya zake hayatemii, na hatujui mchawi ni nani. Kumbe tatizo limeanzia kwetu sisi wenyewe kama viongozi, kwa sababu ya shida zetu za kiuchumi, na hao watendaji au wakandarasi wanatuteka kwa kutupa zawadi, afu mwisho wa siku tunashindwa kuwasimamia. Sasa chini ya uongozi wangu hilo jambo nitalikomesha na nitahakikisha kuanzia mkoa mpaka kata tujitegemee kiuchumi ili tuweze kuisimamia serikali nzuri, na mwisho wa siku hao wananchi wetu waone manufaa na waone raha kuona kwamba CCM sasa ni chama ambacho kinatawala.